Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Mei 25 siku ya Jumamosi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari inayosema adaiwa kumuua mpenzi wake kwa kumkata kwa panga. Adaiwa kumuua mpenzi wake kwa kumkata kwa panga. Lakini ziara ya Makonda yaibua maarufu, ziara ya Makonda yaibua harufu ya upigaji mamilioni na bilioni 190.7 kuimarisha elimu sekondari Zanzibar. Lakini habari kubwa kabisa kwenye kurasa za mbele ni wizara ya ardhi ni ufanisi tu. Ni wizara ya ardhi ni ufanisi tu. Lakini TACAIDS yaanika maficho ya VVU. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Nipashe. Mama mjamzito mbaroni madai ya utekaji mtoto kujipatia milioni 20. Mama mjamzito, mama mzazi mbaroni madai ya utekelezaji utekaji mtoto kujipatia milioni 20. Hiyo ni habari ya mama mzazi mbaroni madai ya utekaji mtoto na kujipatia milioni 20. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Hiyo ni habari kabisa kurasa za mbele. Na tukiachana gazeti ya Nipashe tuangazie gazeti lako la Mwananchi. Kwenye gazeti la Mwananchi linaanza na habari ukurasa inayosema migogoro ya ardhi ya waliza wabunge. Migogoro ya ardhi ya waliza wabunge yataja chanzo mauaji kwenye jamii. Waitara acharuka akionya wimbi la utapeli wanaofanyiwa wanaoishi jirani na migodi. Kilio cha fidia wanaopisha miradi cha kuchukua muda mrefu moto silaha ataja mikakati ya kukabiliana na tatizo hilo. Hiyo ni migogoro ya ardhi ya waliza wabunge. Lakini nyuma ya pazia mauaji ya Penina, mpenzi wake alivyodakwa na polisi. Nyuma ya pazia mauaji ya Penina, mpenzi wake alivyodakwa na polisi. Na vijana zaidi ya 2000 kujadili fursa uchaguzi 2024 2025. Lishe duni kwa vijana janga jipya kwa afya ya uzazi. Lishe duni kwa vijana janga jipya kwa afya ya uzazi. Manusura waliobaki mlipuko Mtibwa Sugar wafariki. Manusura waliobaki mlipuko Mtibwa Sugar wafariki. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti ya Taifa Tanzania kurasa za mbele linaandika Waziri Silaa ataja vipaumbele vitano sekta ya ardhi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Waziri Silaa ataja vipaumbele vitano sekta ya ardhi. Lakini malalamiko ukiukwaji wa maadili ya viongozi yapungua. Malalamiko ukiukwaji wa maadili ya viongozi yapungua. Kamishna Mwangesi asema waliohakikisha elimu ya maadili inafika kila mahala. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini uwekezaji wa EU nchini umefikia trilioni 8 na kilo 10 za bangi za kamatwa mashamba yateketezwa. Kilo 10 za bangi za kamatwa mashamba yateketezwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Taifa Tanzania, tuangazie gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Ni Waziri Jeli aweka wazi mikakati ya ardhi. Majaliwa avamia Majaliwa wavamizi wa ardhi wachukuliwe hatua kama jinai nyingine. Lakini SGR kuanza rasmi Julai 25 da Dodoma. Hiyo ni habari ukurasa wa 15. Na huku Bashe atembelea Mtibwa kiwanda chafungwa. Huyo ni Waziri Bashe atembelea Mtibwa kiwanda chafungwa. Ni baada ya ajali ya umeme kiwanda kiliua watu 11. Atoa pole, agiza uchunguzi wa kina kujua sababu. Hiyo ni habari ukurasa wa 14. Lakini Waziri Jeli aweka wazi mikakati ya ardhi, aeleza namna alivyotatua migogoro ya ardhi 7,080 70,000. Hiyo ni habari inayosema aeleza namna walivyotatua migogoro ya ardhi 7885 nchini. Lakini kliniki ya ardhi ya mwarobaini wa kusogeza huduma kwa wananchi sasa kwenda kila kona. Lakini pia awasilisha bunge bajeti ya bilioni 171.3 kwa mwaka wa fedha 2024 2025, hatimiliki zaidi ya 500,000 zatolewa. Lakini hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Wamachinga, na hiyo ni Wizara ya Ardhi, ndio habari kubwa kwenye gazeti hili. Lakini gazeti la Zanzibar Leo linaandika Chatanda amwahidi ushirikiano katibu UWT, wizara kuendeleza miundombinu ya elimu. Lela asema wizara kuendeleza miundombinu ya elimu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini Dr. Mwinyi, SMZ inaendelea kuwapatia wananchi maendeleo. Huyo ni Rais Mwinyi asema SMZ inaendelea kuwapatia wananchi maendeleo. Serikali kutatua changamoto za wananchi. Huyo ni Ahmed asema serikali kuendelea kutatua changamoto za wananchi. Hilo ni gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini gazeti la Mwanahabari linaandika treni ya umeme SGR kuanza ruti ya Dar Dodoma Julai 25, ni mapinduzi ya elimu Zanzibar. Lakini Majaliwa atoa onyo wavamizi wa ardhi. Waziri Silaa aliomba bunge bajeti ya shilingi bilioni 171.3 kwa mwaka 2024 2025. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa. Tukiachana na magazeti kwenye kurasa za mbele, tuangazie sasa kwenye michezo na burudani. Tunaanza na gazeti lako la Zanzibar Leo lenye linaandika Dr. Mwinyi ahidi mfuko kuendeleza michuano. Dr. Mwinyi ahidi mfuko kuendeleza michuano. Motsepe azungumzia goli la Aziz Ki. KMKM yadhamiria kutetea ubingwa. Lakini Kivumbi nafasi ya pili NBC Premier League, Yanga kukabidhiwa kombe leo. Ni Kivumbi nafasi ya pili, lakini bingwa mara 30 Young Africans kukabidhiwa kombe lao leo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari, Rais Mwinyi aishukuru Kafu kuipa Zanzibar wenyeji mashindano ya ASFC ambao Tanzania kwa upande wa wavulana imechukua kombe. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kimataifa, Chelsea kuiomba Leicester City kuzungumza na kocha Enzo. Chelsea kuiomba Leicester City kuzungumza na kocha Enzo. Lakini Pep Guardiola kumwachia kipa wa Man City Anderson. Pep Guardiola kumwachia kipa wa Man City Anderson. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Na gazeti lako la Wamachinga na kwenye michezo naandika Simba Azam kuendeleza vita. Simba na Azam kwa nafasi ya pili kuendeleza vita leo. Lakini Mo ashika mikoba ya usajili Simba. Mo ashika mikoba ya usajili Simba. Chopa kuongoza paredi Yanga leo. Chopa kuongoza paredi Yanga leo. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti ya Taifa Tanzania kurasa za michezo, Rais wa Kafu afukua makaburi mechi ya Mamelodi dhidi ya Yanga. Rais wa Kafu afukua makaburi mechi ya Mamelodi dhidi ya Yanga. Lakini try again Simba kurudi kwenye ubora wake msimu ujao. Huyo ni mwenyekiti Try Again asema Simba kurudi kwenye ubora wake msimu ujao. Na Mgunda kuendeleza moto wake dhidi ya KMC leo. Mgunda kuendeleza moto wake dhidi ya KMC leo. Hiyo ni habari ukurasa wa 14. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti inasema ni DJ Walete. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti, DJ Walete. Simba Azam mtihani kweli kweli. Simba na Azam mtihani kweli kweli. Hiyo ni vita ya kugombania nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi NBC Premier League, lakini huku bingwa Young Africans akikabidhiwa kombe lake leo. Na kwenye gazeti la Nipashe, Yanga kutikisa da. Yanga kutikisa da ni katika sherehe za kukabidhiwa kombe la ligi kuu. Yanga kutikisa da ni katika sherehe za kukabidhiwa kombe ligi kuu. Na Mo Dewji kusimamia mwenyewe usajili Simba. Mo Dewji kusimamia mwenyewe usajili Simba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Nipashe kwenye kurasa za michezo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.